Baba samahani, mwenzangu alikuwa anaomba kuongea na wewe.
Okay, mpe nimsikie, mpe.
Heshima yako mzee.
Nimeipokea.
Asante. Kwanza awali ya yote ujio wa mwanao nimeupokea. Naomba tu nikwambie hii mimba hatukupanga sisi. Yaani kama ajali tu tuseme imetokea. Kwa hiyo nilikuwa naomba kila mtu akakae kwa baba yake. Kama huduma nitatoa.
Inamaanisha kwamba mtoto akizaliwa mimi ndo nilee?
Mtoto mwenyewe akizaliwa sasa akakae kwa baba yake. Lakini hivi, hemu naomba ngoja. Naomba aje huko, afu mimi nitakuwa natoa hela ya matumizi ya kila siku.
Mimi sio mtu wa kupindisha pindisha vitu. Wewe unataka kumleta huku nyumbani kwako. Haya, utampa shilingi ngapi kwa siku?
Naomba sio nitampa shilingi ngapi. Naomba afike kwanza huko, alafu ndo tutaongea sasa niwe nampa shilingi ngapi. Vipi aje?
Na ndio maana nikasema mimi sio mtu wa kuzungusha zungusha vitu. Sawa, utamleta huku na utampa 30,000 kwa kila siku, maana tutamhitaji na mfanyakazi pia amsaidie huyo.
30,000? Mzee unaonekana umefurahia sana hili jambo. Mwanaume mwenzio nimekumbwa na bahati mbaya hivi, alafu unasema tunatoa 30,000. Umemgeuza mradi wewe. Kama wewe una uchawi, niroge mimi, hiyo mimba ihame ije kwangu, alafu wewe nije nikae hapo unanipa shilingi 30,000. Uone kama utaweza.
Unasemaje?
Unasema kwamba bwana tamaa tu. Hii mimba nayo iliingiaje?